Kwa majina kamili naitwa Caroline Wairimu Ndura, but most of my friends know me as Nimo. Home people know me as Caro.
Caro.
Yeah.
Umrasha aliingia kwa kanisa?
Yeah, the first approach, he came to our church.
Ulikutana naye wapi mara ya kwanza kwanza kabisa?
The first time, kuna hiyo clip ya kwanza, the video iko in two occasions yenye maybe imeshikanishwa ikakuwa moja. So the first time he came to our church. Our church is just there in Roysambu. Akatupata tumekaa hapo. No, church ilikuwa imeisha already.
Sasa do you serve in the church?
No, I'm just a member.
Oh.
We were like me and my friends. Tulikuwa wasichana watatu na kuna kijana hapo pia. So we were just hospitable to the guy. Yeah, he was just saying hi. So sisi tukamwelcome and all.
Mkamsalimia, mkaongea, mkajua yuko anatoka sehemu gani ya nchi.
Yeah, yeah. Eh, juu anakuja na kujiintroduce, I'm from Russia. Eh, that's when akaniita hapo kando.
Wewe?
Yes, now for me now. Gave me his Russian number. Yeah, that's where we started talking. Mara ya pili tulikuwa in church bado. So this guy, we talked on Monday. We planned for a date.
Roysambu.
We planned for a date which was supposed to be on Wednesday. Akamwambia nipitie. He was to come for me ndo tuende naye date. So ndo akanipitia, ndo hapo now this Hapo now church.
Alikupitia wapi?
I was already in church. It was just a fellowship day on Wednesday.
Okay.
So hapo ndo mnaona akiingia kwa church tena now. So hapo ndo anaingia church, tunachukuana na yeye tena tunatoka. He convinced me nimpeleke twende, he take a shower ndo twende nao date. That's when tena mnaona clip ingine tukiwa kwa nyumba. Pia mi tulikuwa kwa nyumba, he also pia alikuwa anataka hii maneno, but I was, yeah, hiyo ni kitu pia alikuwa na insist, but nikamwambia since mimi tangu asubuhi nimekuwa church na sijakula, it was around saa 6.
Ala.
So nikamwambia let's first go tuende kwa our date already. No, baadaye maybe we can know whatever to kenye tutafanya after now. For me hata na feel maybe there's just something with the handshake. Juu hizo ndio zilikuwa salamu zake.
Unamfuata?
Yes. Juu hata kwa hiyo clip ya church kuna vile sasa tunaingia naye inside church, tunachukua wa seats, anani handshake kwanza. So I guess about the handshake, there's just something about the handshake.
Ukiwa kwake, umeingia umekaa wapi?
Nikakaa hapo kwa kiti.
Sitting room.
Yes, sitting room. Hapo ananipea maji. But at first alikuwa ameniuliza, "What drink do you want to take?" Mimi for me nikasema sitaki anything else, I just want some water. Ndio mnaona kwa hiyo video ananipatia maji na kunywa, tuna dance kidogo. That's when pia anaenda
Ulikuwa una dance wimbo gani? Ainama, inama.
Zilikuwa hizo za Kirussia. I guess pia mimi ni
Wewe ulikuwa unajua ushapata?
Ah, mimi kwanza at first, mi sijai kuwa na white person. So this is the first person.
So it's exciting For you.
Yeah, it's exciting. Plus I'm in that era, uko hiyo era ya kudate now. You try Yeah, so maybe uko like, okay, maybe hawa wanaume wa Kenya labda wametupea dust ya kutosha.
I mean, yeah.
Let's try.
Umekuwa na boyfriends wangapi before the meeting the Russian guy?
Imagine just one.
One boyfriend?
Yeah.
Na ndio unasema wanaume wamekupatia dust. So wewe uko excited, umepata a white man, different,
Different race.
Ukajua.
Jackpot.
Was it your prayer item all along to get married?
I've never prayed for person.
Not a white man specifically, but was it one of your prayer requests?
Yes. To get someone.
Yaani upate tu mtu, eh?
Finally to get someone. Na pia huwezi jua, like, okay, at first huwezi jua tena msee ako na intention mbaya. Like pia unaamua let's just go with the vibe and flow.
Mmemaliza pizza alafu?
Okay, so pia this guy obviously pia amenijamia sikumpea wants zake huko kwa nyumba.
Au kutoa videos.
Yeah, so pia maybe pia alikuwa ananipea some type of energy.
Oh, yani kaa yuko tena, he's not interested.
Yes, unajua hiyo ndo ilikuwa motivation yake ya kwanza, like his first motive to take you to his home. So mimi already nishasema no, let's go, acha kwanza twende date. Hiyo ndo ilikuwa plan yetu, twende date. So this person maybe hata for some time alikuwa ananyamaza tu, mi sielewi rada nini nini.
Na word moja ya Kirasha ulishika?
Ah, okay, actually nilikuwa najaribu hata kulearn. I was trying to learn
Hey, dadangu ulisonga haraka.
Lakini nikaona that's not my thing.
Yani you want to learn his language after kukutana muda gani?
The first day we met, yes, I was trying.
After 24 hours later.
Yes. Naweza kumbuka. Sijui спасибо something.
Спасибо meaning what?
I guess thank you.
Okay.
Yeah.
Mi najua moja.
Gani?
Paka paka.
Meaning?
Bye bye.
Oh. Kwa nasikia pia watu wakisema alikuwa anapea watu pesa. Tukitoka kwa pizza, the guy akanipea do, obviously ya transport. Juu I have to get home.
Alikupatia how much?
It was around 2K maybe.
Alikupatia 2,000.
Yeah.
And this is in cash, of course.
Yes, yenye akani ghost for like 2 days.
Ala.
Yeah, so I reached out, ndo akaniambia for you.
Unaona huyu ni future husband anaenda.
Mbona ananipea hiyo vibe?
Oh.
Na nishaona future. So yeah, nikamtafuta after 2 days, ndo akanipea ile jibu ya wewe nimeona uko interested in money.
Ah?
Yeah, juu sasa alinipea hiyo pesa, nikaona na mimi nikamwambia si I also saw pia uko interested in sex. So if it's a win-win na hivyo ndo inaisha, well and good. So that's how pia communication iliishia hapo.
Did you call him out?
No, I didn't. But naona tu namba yake still na go through. If you try to call it, but he never picks.
Wazazi wako walisema nini walipokuona?
Mungu, hata nafeel kama amegonjeka at this point.
For real?
Yeah, I guess hata pressure ilipanda. Amekuwa tu sick hii wiki yote. Juu alikuwa amesikia kuna Mrussia ana trend but ajui msichana wake ako hapo.
Watu wa kanisa walikwambia nini?
Hey. Obviously pia it's like nilitarnish jina ya kanisa pia, 'cause mimi personally, even going to a guy's place, that's something I don't do. So pia like watu kuona nimetoka na this person from church to his house, obviously imeharibu jina ya kanisa, but personally I apologize for that.
Ulifukuzwa kwa church?
Hapana, hapana.
Oh.
Yeah, we talked with the bishop.
Unajuta nini, Carol?
Even like going with this person that simjui, sijui intentions zake, and he's just a random person.
Lesson learned? Umejifunza nini?
Hey, si kila kitu ina shine gold.
Eh?
Si kila kitu ina shine gold. Na never to trust everyone.
Paka paka.
And expect disappointments. Right, left, center, everywhere.
Do you feel embarrassed?
Of course, because that's something umetrend for the wrong reasons, of course. That maybe you've been a nice person all along and then you trend for the wrong reason that everyone is painting you as that person, that bad person. Of course, I feel embarrassed. And